Ulimwengu wa roho kunaweza kuwa kuna kitu kilifanyika kwa ajili ya maisha yako, maisha yako yakafungwa. Ulikuwa unatakiwa uwe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini ukajikuta wakati unatakiwa uwe mfanyabiashara ufanye vitu vikubwa, nakuta kila unachoanzisha kinakufa. Lakini ukaa kwenye ndoto zako na wote kwamba unafanya biashara, una maduka makubwa, lakini ni real situation, yana hali ya kawaida, hiyo biashara ipo uko kwenye mapambano. Maana yake kuna kitu kiliibwa, kibali chako cha kufanya biashara kiliondolewa. Sasa baada ya kuondolewa, ndio maana uko unapambana. Sasa tunaposema kurejeshewa, watu wameibiwa biashara, watu wameibiwa ndoa, watu wameibiwa watoto, watu wameibiwa kazi, watu wameibiwa maendeleo, watu wameibiwa maono aliyoiba na adui. Akafanya nini? Akaficha. So kama alificha hilo sipate ufanikiwe, hivyo lazima tuombee virejewe katika maisha yako. Na ndiyo lengo kuu la mkutano huu, kwamba chochote adui alichoiba kwenye maisha yako kitarejeshewa. So kama uliibiwa afya, unatakiwa urejeshewe uzima. Kama uliibiwa ndoa, lazima ndoa yako irudi. Kama uliibiwa kazi, lazima kazi yako irudishwe. Wanadamu wana tabia ya kuogopa hata vile hawapaswi kuogopa, kwa sababu kinacholeta kuogopa ni nini? Hofu inapokuja kwa mambo yasiyoenda vizuri, inakuja inatengeneza mfumo ndani ya maisha yako, unakaa kwenye maisha ya kutojiamini. Sasa ukikaa kwenye maisha ya kutojiamini, unashindwa kupata baraka za Mungu, kwa sababu wewe tayari ndani yako kuna wasiwasi. Na Mungu anataka watu wamwamini yeye na kumtegemea. Sasa kama kuna jambo limeingia ndani yako likakuondolea ule ujasiri, likakuondolea ule uwezo wa kumtegemea Mungu, maana yake ile roho, ile jambo lililokuja ndani yako linaenda kukutawala. Sasa likukutawala, zile baraka za Mungu zingekuja maishani mwako zinaanza kupotea. Maana hujaamini tena. Jambo limekutembelea, walikuwa wanafanya kazi, wakakutoa kwenye cheo ulichokuwa nacho, wakakushusha. Sasa uko kwenye hali ya kutojiamini. Hata kuwa unatembea, unaona ni kama hauko sawa. Hata kwa yaani unajiona kwamba kuna vitu vimepungua kwenye maisha yako, kumbe Mungu hajakupungukia, yupo. Mungu yuko na wewe, hajakupungukia. Vitu vingine ameviruhusu viwepo kwa sababu anajua na njia ya kukupitisha na kukupeleka unakotakiwa kuwa. Lakini kwa sababu wewe hujaelewa hilo swala, linakuletea hofu ndani. Sasa unaanza kuwa unaogopa. Hali yote yote inakuwa ni shida kwako. Unaanza kuwa na wasiwasi. Kumbe Mungu anasema, ndio maana Mungu anasema usiogope, kwa sababu yuko pamoja nao. Ni hali gani inayokuja kwenye maisha yako? Ni changamoto gani inayofuatilia maisha yako? Yeye yuko pamoja na wewe. Jambo lolote linalopita kwenye maisha yako usilichukulie serious, yaani usilibebe kama ni kitu kikubwa kwenye maisha yako. Angalia ukubwa wa Mungu wako. Haleluya. Kuna mapito yanakuja kwenye maisha yako, kuyaangalia wewe mwenyewe unaweza kujiuliza maswali. Yaani unaona ni kama vitu kwako, yaani ni wewe ulitelekezwa, yaani wewe ni kama usiopendwa, wewe ndio watu wa, yaani unajiona ni kituko. Umekaa ofisini watu wanakusema, unaenda kazini, unaenda nyumbani, na hiyo ni vurugu, wamepita mtaani kila mmoja anakunyosha kidole, wameenda mahali, yaani wewe unafika wewe mwenyewe ndani yako unaanza kujichukia. Sasa hali za namna hiyo watu wanakata tamaa, alafu wanafanya maamuzi yasiyokuwa sawa. Sasa wakati huo, wakati unapitia magumu hayo, wakati umeenda kwa daktari na kuambia ugonjwa huu hata ufanyeje utapona. Unatoka pale umepungua nguvu, yani umeishiwa, pause imeisha. Unajiuliza itakuwaje? Lakini Mungu anasema atakutia nguvu. Anayetiwa nguvu ni wale aliyokosa nini? Aliyokosa mwelekeo, amekosa tumaini, anapewa nguvu. Sasa uelewa hayo yote, adui anakuwa yeye anafurahia anapokuona wewe unapitia hali za namna hiyo. Anapoona unalia, adui anafurahi. Anapoona umechoka, adui anafurahi. Anapoona unakosa mwelekeo, adui anafurahi.
Sasa Mungu anakuambia usiogope, kwa sababu anajua wewe utafika wakati umpe nafasi adui yako akutawale, akumiliki, aanze kukuendesha yeye anavyotaka. Sasa unapomtegemea Mungu, kinachokuja ni kwamba adui lile alikuwa anakusudia juu ya maisha yako, yeye analinyamazisha kimya kimya. Anajaribisha anachotaka kufanya, anakuta hicho hakiwezekani. Ndio maana ulinzi wa Mungu ni muhimu kumtegemea kila wakati, kwa sababu yeye muda wote yuko na wewe, anatembea na wewe, anakulinda. Ndio maana ajali alikuja, walitaka kugonga kumaliza, ukajikuta umekaa pembeni. Nani alikuweka pembeni? Nani alikuweka pembeni? Si gari lingekuzoa. Ulikuwa unatembea, uko unatembea unashangaa, wakati unataka kuweka mguu wako chini, nyoka kapita. Yaani wewe mguu wako unaenda chini, nyoka ameshafanyaje? Sasa kwa nini kukanyaga pale? Ni kwa sababu mguu wako ulikuwa unalindwa. Hatari yote ilikuwa inakuja, Mungu alikuwa anaiona. Alikuwa anajua hili mtoto wangu hapaswi kupitia, lazima apate ushindi. Ushangaa, ulikuwa na magari mengi, ulikuwa na viwanja vingi, lakini magari unasikia hili limeangukia kule, hili limeharibikia hapa, yani vitu yani vinaharibika, huelewi. Wanakuambia mtoto alikuwa anasoma, sasa hivi kusoma ya, kumbe misingi iliharibika, adui aliharibu familia. Wanatembea kwenye msingi usiokuwa sawa, adui ameshamaliza kila kitu. Huko ofisini walioajiriwa jana, juzi, wiki iliyopita, wote wanapandishwa vyeo, wewe uko pale pale. Umeshapata na mvi, kichwa kinaanza kuwa cheupe kidogo kidogo. Vijana waliomaliza miaka miwili tu cheo hiyo, una qualification nzuri na uelewa mkubwa, lakini wale wanakuja wanapandishwa, wewe uko pale pale. Wakija majina ya watu wa kupandishwa, unasikia jina lako lilikuwa limependekezwa lakini lilikatwa. Ukuona unapandwa na shuka, unapandwa na shuka, jua kuna madhabahu yako nyuma yako yanapambana na wewe. Hapa utajikuta kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, lakini huelewi kwa nini vimejitokeza, kwa nini vimetoka. Unajiuliza kwa nini ugumu umetokea huo, kwa nini shida zimekuja hizo? Kumbe kuna maroho yanapambana na wewe. Neno limesema vizuri, kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki, unasikia neno mwenye haki huyu anaweza kuwa mtakatifu, anaweza kuwa mtu mzuri, anaweza kuwa mtu anamtegemea Mungu, lakini kama msingi uliharibika atafanya nini? Lazima upenyo mkubwa ukutane nao na utembee kwenye mafanikio ya Kristo Yesu, ili watu wajue kwamba unamtegemea Mungu. Watu wanataka kuona Mungu wako ndo Mungu aina gani. Yesu kila mahali alipokanyaga kulitokea mabadiliko. Waliokuwa wagonjwa wakapona, waliokuwa hawaelewi wakaelewa, waliokuwa wamekaa kwenye uvuli wa maskini wakapata habari njema, waliokuwa wana mwelekeo wakapata mwelekeo, waliokuwa wajitambui wakajitambua, waliokuwa na njaa akawalisha na chakula. Unaona Yesu kila mahali alipokuwa anapita vitu vilikuwa vinafanyika. Watu walikuwa, kuna mabadiliko makubwa yalikuwa yanatokea. Sasa hatuwezi tukaendelea kusema tunamwamini Yesu Kristo Mnazareti, tunampenda Yesu Kristo, alafu maisha yetu ni magumu. Eh? Maisha yetu ni nini? Halafu wale wasiomjua hata Yesu mambo yao ni mazuri. Sasa Yesu gani wewe tunayeamini? Hivi wewe kama wewe ni mtu, ni mtoto wa Mungu, tuseme wewe, hata najua kuna wachungaji hapa, mpo hapa. Mungu awabariki sana. Sasa nataka niwaambie, hivyo umeenda wamekuita hospitali kuona mgonjwa. Wewe ni mtu aliyeokoka kwa mfano, anayefanya hivyo. Nafikiri mgonjwa pale anapokuona hospitali, tegemeo lake linakuwa ni nini? Eh? Si kupona. Anakuwa anategemea kufika hospitali kumwombea apone na atoke wapi? Sasa hapo umefika, umemwombea, ameendelea kukaa pale hospitali. Nini sasa kinachotokea? Najua tupo kwenye season au kwa wakati tumefika hatua tunadhani kwamba Mungu wetu hatendi wakati Mungu anatenda. Tunaangalia kama Mungu wetu ana nguvu, kumbe Mungu wetu ana nini?
Ana nguvu. Yaani tunaona ni kama hatuwezi tukapenya, kumbe tunaye mwenye uwezo wa kutupenyesha, lakini tumejiaminisha kwamba mambo yako vile vile. Mtu yuko anaumwa anasema ni naamini nitakuja kukaa sawa. Utakuja kukaa sawa? Yesu ni mponyaji. Kama umejiweka sawa, umetubu ndani yako, ukajifungua vizuri moyoni mwako, ukajisafisha moyoni mwako, ukaenda mbele za Kristo Yesu, lazima Yesu atende jambo la tofauti. So wengi wanaweza kukuta, unakuta yuko kwenye mapambano. Yesu wetu sio Yesu, sio Yesu, Yesu wetu sio Yesu mdogo. Yesu ni mkubwa. Kama aliweza kulisha watu 5,000, 4,000 bila kuleta masafuria ya chakula, akaangalia juu, akashukuru Mungu na chakula kikaongezeka, maana yake anaweza katuongezea na sisi tukaongezeka. Maana yake walio na Yesu wanatakiwa waongezeke, sio kupungua. Kama unafanya biashara zako zinatakiwa ziongezeke, sio kufanyaje. Maisha yako yanatakiwa yawe ya tofauti. We, Mungu anapenda wewe usipite matatizo tu. We kwako ndio matatizo tu, ndio mapenzi ya Mungu? Hapana. Hakuna mtu aliyokalia mtihani siku nzima. Hapa mpo wasome hapa. Niambie ni lini walitunga mtihani ukakaa siku nzima unafanya mtihani? Si masaa 3 mtihani umetoka, masaa 2 umetoka, saa moja na nusu. Kama limezidi masaa 5, una muda maalum. Kwa maana hata changamoto unazopitia zina muda maalum, zinatakiwa ziondoke, zinatakiwa ziishe. Hilo kae wapi? Ukae vizuri. Sasa kama kila wakati wewe zinakuwa ni bora ya jana, kesho ni ngumu, kesho kutwa ni ngumu, mwaka hadi mwaka, huo mtihani, hiyo sio mtihani huo. Huo sio mtihani. Hilo lazima tuliweke katika kundi lingine. Na mimi nakwambia leo, changamoto yote imegangania maisha yako, imejifanya yeye hiyo changamoto kwamba umekuwa kituo cha kutulia pale, leo naibomoa kwa jina la Yesu. Wewe unaita mtihani, nasema ukaisha leo kwa jina la Yesu. Hilo iende kwa mafanikio kwa jina la Yesu. Milango yako ikafunguliwe kwa kiwango cha juu kwa jina la Yesu. Kila sehemu ulikuwa uweza ukapenya, nasema kapenya kwa jina la Yesu. Kila eneo ulikuwa uweza ukapita, nasema kapite kwa jina la Yesu. Kafanikiwe kila mahala unapopita kwa jina la Yesu. Hilo watu waone mambo mapya yanabadilika kwenye maisha yako. Ndipo watu wanasema, Yesu wake anatenda. Yesu wake anafanyaje? Sasa kama Yesu atendi, watu watasemaje Yesu wako anafanya kazi? Yesu Mnazareti aliyetufia msalabani anatupenda mno. Ndio maana alitoa uhai wake kwa ajili yetu ili tuishi kwa maisha ya furaha. Amina.